Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza hatua mpya za vikwazo dhidi ya watu binafsi na mashirika yanayosaidia mfumo wa kijeshi wa Urusi. Kupitia tangazo lake Jumanne hii, Zelensky alieleza kuwa vikwazo hivyo vinawalenga watengenezaji, wasambazaji na wale wanaosaidia kuingiza vifaa muhimu vinavyotumika katika ndege zisizo na rubani zinazotumiwa na wanajeshi wa Urusi. Katika orodha hiyo, watu binafsi wanaowafundisha waendeshaji wa ndege hizo pia wamejumuishwa, huku zaidi ya watu na mashirika 100 yakiwa chini ya hatua hizi mpya za vikwazo. Rais Zelensky alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa katika kusawazisha vikwazo hivi na hatua zinazochukuliwa na washirika wa Ukraine. Ni muhimu kwa washirika wetu wote kuongeza shinikizo la vikwazo dhidi ya Urusi, alisema Zelensky. Alifafanua kuwa bila vifaa vya kigeni na bila njia za kukwepa vikwazo, Urusi haitoweza kuendelea na kampeni yake ya kigaidi. Kila drone ya Shahed na kila kombora la Urusi lina vifaa kadhaa vya kigeni, aliongeza. Zelensky alihimiza mshikamano wa kimataifa ili kuhakikisha kuwa hatua hizi za vikwazo zinashirikiana na juhudi za ulimwengu za kuizuia Urusi kuendeleza mashambulizi yake dhidi ya Ukraine. Katika hatua nyingine, Jumatatu hii, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliitembelea Ukraine ikiwa ni ziara ya kwanza ya pande mbili kutoka kwa kansela wa Ujerumani katika zaidi ya miaka miwili. Rais Zelensky alionyesha shukrani kubwa kwa msaada ambao Ujerumani imekuwa ikitoa kwa taifa lake. Kupitia ujumbe wake kwenye mtandao wa X, Zelensky alisema Ujerumani ni kiongozi wa Ulaya katika kusaidia Ukraine, ikitusaidia kujilinda dhidi ya uchokozi na ugaidi wa Urusi. Mkutano kati ya Zelensky na Kansela Scholz ulianza kwa kuwatembelea wanajeshi wa Ukraine walioumia vitani dhidi ya wavamizi ambao kwa sasa wanapata matibabu. Rais Zelensky alisisitiza azma yao ya pamoja ya kurejesha amani ya haki kwa Ukraine ambayo pia itahakikisha usalama bara lote la Ulaya haraka iwezekanavyo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.